إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار. إخوتي في الله، روى إمام أحمد رحمه الله من حديث أبي بريدة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وكذلك فقد جاء في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفاتيح الغيب خمس، مفاتيح الغيب خمس. ثم تلا قوله تعالى: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Watukufu wa Islam, katika khutba yetu ya leo tuangazia hadithi hii ambayo imepokelewa na Imam Ahmad rahimahullah kutoka katika kitabu yake Musnad Imam Ahmad, ni hadithi ya sahaba Abi Burda radhiyallahu anhu, Abi Buraida radhiyallahu anhu, na hivyo hivyo sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu amepokea hadithi hii kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inahusiana na aya ya mwisho katika Suratul Luqman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja vitu vitano. Hivi vitu vitano hakuna anayejua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Inna Allaha indahu ilmu saa. Abi Buraida radhiallahu anhu anasema, nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake anajua kiyama itasimama lini. Wametokezea watu tofauti tofauti. Kuna wakati bwana fulani katokezea katika nchi ya Tanzania, wakati fulani pia vile vile kuna bwana mwingine katokezea katika nchi ya Uganda na hata Kenya na katika nchi mbalimbali. Baadhi ya watu wametokezea na ikawa wanatangaza na kuwaambia wafuasi wao ya kuwa mwisho wa dunia au dunia itamalizika mwezi fulani tarehe fulani. Wakati hiyo ikafika na dunia ikaendelea. Kwa hiyo hakuna anayejua kiyama itasimama wakati gani ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ubora wake alikuwa hajui kiyama itasimama lini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia baadhi za vitu ni dalili ya kiyama, lakini sio kiyama, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume, Dalili ya kiyama. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, lakini kiyama haijasimama. Kwa hiyo hakuna anayejua kiyama itasimama wakati gani ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wa yunazzilu al-ghaith, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua. Hakuna anayejua wakati gani mvua itanyesha sehemu fulani na kiasi gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka mvua inyeshe sehemu fulani, anajalia baadhi ya ishara na dalili, na kisha ikawa anaamrisha malaika anayehusiana na mvua, na hapo inakuwa ndipo yule malaika anajua ya kuwa sehemu fulani mvua itanyesha. Lakini kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia yule malaika, hata yule malaika wa mvua hajui sehemu gani mvua itanyesha. Na hivyo hivyo kwa wanadamu, kwani mara ngapi hawa ambao hutabiri hali ya hewa na hali ya anga, mara wakasema mwezi huu mvua utanyesha sana, lakini cha ajabu ukapata mvua, mwezi umeingia na mvua haikunyesha vile walivyotabiri, imetokezea. Au wakasema mwezi fulani jua litawaka sana, na ukapata imekwenda kinyume chake, mvua ikanyesha. Na kupatikana dalili ya mvua ambayo ni mawingu, sio mvua kunyesha. Kwani mara ngapi mawingu yametanda na kila mmoja akajua kuwa mvua itanyesha, alafu kisha mvua hainyeshi. Wayunazzilu lghaith, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua yule mama atambeba mtoto sampuli gani. Hata malaika anayewakilishwa na yule mtoto na masala yule mtoto hajui mpaka atakapoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikawa baada ya muda, kulingamana na elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanadamu, ikawa wanadamu wanaweza wakatumia mashine aina fulani fulani wakajua, je, yule mtoto aliyekuwa katika tumbo ya mama yake ni mtoto wa kiume ama wa kike? Lakini hawawezi wakajua, je, huyu mtoto atakuwa mwema ama atakuwa mwovu? Hawawezi wakajua. Kwa hiyo kilichobebwa ndani ya tumbo ya yule mama aliyekuwa na elimu nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa katika hali gani anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hakuna nafsi yoyote inayojua ya kuwa kitakachompata siku ya kesho ni nini. Hakuna anayejua. Na ndio hapa tumeamrishwa na tumehimizwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kwa dini, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika imani na katika dini na ubakie katika uhai mpaka uondoke katika ulimwengu. Na kama ni masala ya kiulimwengu ya riziki na kadhalika, waombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile neema ambayo Allah amekupa aidumishe na aibariki na aijalie Allah Subhanahu wa Ta'ala ile neema izidi kubakia kwako, kwa sababu haujui kitakacho tendeka juu yako siku ya kesho, haujui. Wangapi Wakimbizi, ni marefugee, hawana pahali pa kuishi. Kwa hiyo Muislamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu Allah anaendelea kumpa uhai, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambariki, na kama ni masala ya dini, Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika imani. Waila kuna watu ambao wamekuwa Waislamu, lakini kesho yake ukafika ukasikia fulani ameritabu, waliyadhu billah, fulani tena sio Muislamu. Nasallallahu salama wal afia. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoelezea katika aya ya mwisho katika suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndiye anayefahamu, ndiye aliyekuwa na elimu na anafahamu wakati gani kiyama itasimama. Wa yunazzilu al-ghaith, na ndiye anateremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, na anajua kilichobebwa na yule mama kwenye tumbo yake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hakuna nafsi inayofahamu ni nini ambacho kitakachompata siku ya kesho. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hakuna nafsi ambayo inafahamu ni sehemu gani mauti itampata. Hakuna anayejua. Katika majuma kadhaa iliyopita katika nchi ya Moroko, watu walikuwa wana siha zao, watu walikuwa wana afya zao, wengine walikuwa wana mali zao, lakini ikaja mtetemeko wa ardhi ikabadilisha hali ya wale watu. Watu zaidi ya 3,000 walifariki. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hakuna nafsi ambayo inafahamu mauti yake itampata sehemu gani. Haikupita muda, katika nchi ya Libya mvua ikanyesha, mafuriko yakawa katika huo mji, mto kati ya mito ikapasuka, watu wakaangamia. Walikuwa wana manyumba zao, wanaishi vizuri, hali yao ilikuwa ni nzuri. Zaidi ya watu 2,000 wamekufa, wengine mpaka sasa hivi miili zao hazijapatikana. Anapatikana mtoto mmoja mchanga kwenye matope, hata kitovu yake haijakatwa, huyo mtoto yuko hai, mama yake hajulikani ni nani. Haijapita muda, juzi siku ya Jumanne katika nchi ya Iraq, watu wameandaa harusi, wamekuwa na mipangilio ya sherehe, wakawa wanasherehekea ile harusi yao katika kaa, katika hall. Walikuwa katika hiyo sehemu zaidi ya watu 1,500.
Sherehe. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hakuna nafsi ambayo inayofahamu ni ardhi gani mauti yako itampata. Na miezi kadhaa zilizopita, matajiri wanne walitoa mabilioni za pesa ili wasafiri katika safari ya bahari. Waliotaka kwenda kutizama kule chini ya bahari, walitoa mabilioni za pesa kwa sababu ya hiyo safari, lakini mauti yao iliandikwa itawapata kule chini. Watatoa mabilioni za pesa ili kwa sababu ya kwenda kudiriki na kuipata mauti yao. Naam, wakaanza safari yao, lakini haikupita masaa 24 ila ikawa mauti yao imefika. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hakuna nafsi ambayo inafahamu ardhi gani mauti yako itampata. Mwaka uliopita mwandishi mmoja wa habari kule Pakistan alihofia usalama wake, akakimbia akaenda nchi tofauti tofauti, anahofia usalama wake, anajua akiendelea kukaa Pakistan atauawa. Akasafiri akaenda Dubai, akaenda wapi, akaenda wapi, mwisho akaja Kenya, na hakukaa muda ila alipatikana ameuawa. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hakuna nafsi ambayo inafahamu ardhi gani mauti yake itampata. Mwenyezi Mungu anamalizia aya hii anasema, inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ni mwenye ilmu kwa haya mambo yote ambayo Allah ameelezea. Inna Allaha alimun, Mwenyezi Mungu ana ilmu, ana ilmu nayo, ana ujuzi nayo, anafahamu nayo. Inna Allaha alimun khabir, ana habari nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi mafatihul ghaib, ufunguo wa ghaib, haya mambo yoyote ambaye atakayodai ya kuwa anajua sawa nyama yote au nyota kati za hizo, huyo ameondoka katika Uislamu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kila wakati amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa barik ala nabiyyina Muhammad wa radha Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr.